Naam, tunapata taarifa hizi kwa hisani ya Carol Njoroge kwa lugha ya ishara. Serikali imetia saini mikataba ya shilingi bilioni 600 kusaidia ajira zaidi ya wanagenzi 5,000 chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kama mojawapo ya njia za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana na kuimarisha utaalam katika sekta ya ujenzi.
Wanagenzi hao waliotoka fani mbalimbali za ujenzi kama uhandisi, usanifu wa mijengo na uchoraji ramani watapokea marupurupu kila mwezi huku wakipata uzoefu wa kazi kwenye miradi ya ujenzi wa makazi nafuu kote nchini.
Leo asubuhi katika ikulu ya Nairobi, wanagenzi 5,500 chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu walikutana na Rais William Ruto. Rais alisema mpango huu unatekeleza kuambatana na manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, akiongeza kuwa ukosefu wa ajira kwa vijana umesalia kwa changamoto kuu.
I remember when we went out for the campaigns, one of the single most asked matter by citizens was the millions of young people who get out of school, get out of college, get out of universities, and there isn't a concrete plan on how and where they are going to work. And therefore, we set out to have a conversation, and we set out to have a plan, and we put our ideas together, and we rolled it into a manifesto. And today, this is one of the meetings that confirms that the manifesto was not a piece of paper.
Rais alieleza matumaini yake katika ushiriki wa vijana katika ujenzi, upangaji, uchoraji ramani, uhandisi na teknolojia ya habari na mawasiliano, akisema ushiriki wao ni muhimu kwa mafanikio ya mpango huo.
You guys will be working in real, live infrastructure projects, either in a market or in a hostel or in a housing program. You will be there and you will experience firsthand that Kenya is changing. And you will help us. Your knowledge, your skills, your expertise is going to contribute to making sure that those projects are world-class standards.
We must start thinking through how, going forward, we must introduce and implement consequence management for professionals who, under their watch, they make decisions, which decisions ends up having the kind of situations we had 2 months ago when we had a building, of course not part of this program, that had collapsed somewhere in this Nairobi.
Aliongeza kuwa serikali imetia saini mikataba ya shilingi bilioni 600 kusaidia wanagenzi hao.
We are engaging our companies, Kenyan companies. We are engaging Kenya's consulting firms, professionals. We are using our raw materials, and the young people of Kenya, including the interns who are here, are at it, transforming our nation. It tells you there is nothing that we cannot do if we believe in ourselves.
Aidha, rais alikanusha madai ya kuwepo kwa ufisadi katika mpango huu, akisema hatua madhubuti zimechukuliwa kuziba mianya na ufisadi na kuhakikisha uwajibikaji. Jacqueline Macharia, Darubini.